Yaani kila anachokiongea wewe unakikubali. Je, mtu huyo umempeleka wapi?
Ndio.
Kwa sababu mlevi, mzinzi, mwabudu sanamu. Tusome hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11.
Wakorinto wa kwanza.
5.
Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari
Mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11.
kuanzia mstari wa 11. Lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Unaona sasa hapo Mungu anakuambia moja kwa moja.
Mm. Mm.
Ni muumini lakini ana kasoro, hautembei kwenda kuchunguza yaliyo kwake.
Yeah.
Anakusanyika kanisani kama watu wengine.
Mm.
Lakini unakuta ndani ana makonyagi, mavaru.
Mm. Mm. Yeah.
Pengine mwingine anarara kwenye mabaa anakuja asubuhi.
Yeah.
Anarara kwenye mabaa anakuja asubuhi.
Mm.
Alafu anakuja kusema Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini kwa kuwa yeye anatoa fungu la 10, anatoa michango, sadaka anatoa, yani anaweka mikakati mizuri,
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
mchungaji hawezi kumkemea.
Sawa.
Hiyo dhambi aweze kuikemea. Je, huu ni ushahidi sio ushahidi? Huu ni ushahidi kweli? Yani huu ni ushahidi kwamba ni shahidi wa Yesu kabisa huyo.
Mm. Hamna. Hapana.
Ni shahidi wa Yesu.
Hapana.
Je, hukumu ikija itamfanyaje mtu huyu? Kama ni mchungaji itamfanyaje?
Ameenda na maji. Ameenda na maji.
Wewe unafuga dhambi.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Haufugi utakatifu.
Mm.
Yesu alileta utakatifu. Alijua watu wanaishi kwenye ulevi, ndicho kilichomleta.
Yeah. Ndio.
Alijua watu wanaishi kwenye uzinzi, ndicho kilichomleta. Alijua watu wanaabudu sanamu,
Mm.
ndicho kilichomleta.
Ndio.
Alijua watu ni wagomvi na ni wezi, ni wanyang'anyi,
Mm.
ndivyo lililomleta.
Mm.
Sasa kama hilo lilisababisha kumuua na dhambi inaendelea, alikuja kukuambia kwamba acha dhambi hii kabla sijarudi, kabla mwisho wa dunia hujafanyaje,
Mm. Hujafika.
kabla jehanamu ijawataka. Amekuja kukuambia acha ulevi, acha uzinzi, acha umaraya.
Mm.
Sasa amekuja kukuambia ukakataa, ukaendelea. Wengine wanasema kwamba tutaokolewa kwa neema. Neema ilishakuja ambako Yesu alishuka.
Na neema ipo ili kusaidia kuacha dhambi.
Ipo kwa sababu eti ufe na dhambi zako kwamba haipo.
Lakini sio uingie mbinguni kwa neema. Upate neema ya kusamehewa.
Amina
Mbinguni ni utakatifu.
tu. Na utakatifu unaupata kwanza hapa.
Duniani.
Yesu anasema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, mengine utazidishiwa. Mimi wakati niko katika kwenye maisha kabla sijapokea wokovu, yani kazi yangu ilikuwa ni mawazo ya biashara, kushindana na mtu aliye anayeona yuko kwenye uwanja, hata kama ana duka, unaona, nasema kwamba nitampita tu.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Ndio.
Ni mashindano ya mali.
Kushindana.
Kuliko kushindania mali, bora kashindania utakatifu. Yesu aliwaambia uza mlivyo navyo mkanunue ambako hakuharibiki kitu chochote. Kwa hiyo yani hao wachungaji na mimi nijiweke, tuko tabani, tuko tabani.
Mm. Ndio.
Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi mchungaji, ni mchungaji, ni shahidi wa nani?
Mm.
Wa Yesu. Anasema mimi Yesu nitampokea airport na magari yangu.
Mm. Mm.
Hivi unakuwa umemudhihaki Mungu kwa kipindi gani?
Mm.
Mtu wa namna hiyo Anabidi kutubu kabla ya Yesu hajafanyaje? Yaani kurudi akatubu, akajua kwamba kazi ambayo Yesu aliniitia ni ipi?
Mm.
Sio kazi ya ufahari wa magari wala majumba.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Wa kujenga hekalu la Roho Mtakatifu ndani mwako tu.
Mm. Ndio.
Katika miujiza watu wasijidai zaidi.
Yeah.
Wachungaji, miujiza ipo miujiza hii ambazo ni ishara.
Mm. Miwili. Mm.
Unaona sasa? Lakini ishara ya Roho Mtakatifu inapatikana katika shida.
Yeah.
Kama walikusanyika Mafarisayo wakasema kwamba basi utuoneshe ishara.
Mm.
Aliwaambia Yesu ishara iliyobaki, yani maana yake miujiza ni ya Yona.
Mm. Yeah.
Maana Yona miujiza yake ni ya tabu, kuingia kwenye tundu la nyangumi.
Yeah. Yeah.
Kwenye yani alimezwa na samaki Yona.
Yeah. Mm.
Ndio ishara iliyopo. Ukija hapa kuokoka,
Mm.
unaanzia nyumbani.
Sawa.
Kuokoka kunaanzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Unaanza nyumbani, unakumbuka dhambi ulizonazo.
Mm.
Unaona, unasema hizi dhambi hazitaniokoa, ngoja niende nikatubu,
Mm. Ndio.
nimuone mchungaji anisaidie, aniweke mkono, nami nipate kufanyaje, nione pa kuanza kulilia.
Mm. Mm. Ndio.
Yani mchungaji anakufungulia mlango ili uingie kwa Yesu, upige magoti, uombe yote.
Mm. Mm.
Ndio maana yake.
Sawa.
Yani mchungaji kukupa sala ya toba yani ni kwamba hodi hodi, karibu, wakakukaribisha,
Mm. Mm.
wakakufungulia mlango.
Yeah.
Unapoingia mule lazima utataja kilichokuleta.
Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Mchungaji anakufungulia mlango, ndio sala ya toba.
Eh.
Ndio maana Yohana anasema mimi nabatiza kwa ajili ya toba.
Mm.
Ndio mlango.
Ndio.
Ukishaingia kwa Yesu utazungumza wewe mwenyewe kilichokuleta.
Mm.
Ndio maana basi ukishaokoka unabidi uanzie nyumbani.
Mm.
Basi hapo wachungaji tuko katika kwenye hali ya tabu.
Mm.
Ajui kwenye kanisa lake ana wajane wangapi?
Mm.
Ajui kwenye kanisa lake ana yatima wangapi?
Mm.
Vilema au walishawakataa katika kwenye makanisa yao.
Mm.
Hawataki wawasaidie vilema.
Mm.
Wamejazana mjini lakini hakuna msaada.
Mm.
Vilema wako wanaombaomba, mtu ana mahela makufuru kwenye makaunti.
Mm.
Hayo yanafanyamo nini?
Mm.
Si kwanza uende utembelee vilema, uwakusanye, walete kwenye kanisa lako, anzisha walimu.
Mm. Mm.
Maana kama kuna kipofu anasoma kwa kupapasa hivi, utaalamu wanao.
Mm. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Ili kuliko kwenda wakaomba omba wakati una mahela, na nyakati za mwisho mahela unayaacha kwenye akaunti zako.
Mm.
Umeshaona makanisa yana vilema maskini, umeshamuona?
Hamna. Hamna.
Ehe. Sasa ni mtego wa shetani,
Akiwa hana sadaka anatengwa.
huyo hawezi kujako.
Mm. Kama atoi Jumapili 4, atoi sadaka. Anaulizwa.
Au aha,
Wanaona wa nini huyo?
ni wa nini huyo tena?
Eh.
Yani hata amtaki kwenye kanisa lake, kwamba analeta nini?
Eh.
Analeta umaskini kwenye kanisa lake.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Lakini anasema amsaidiaye maskini anikopeshaye mimi.
Mm.
Unapomsaidia maskini umemkopesha Mungu.
Ndio.
Basi nilipotoka hapo katika kwenye masuala ya wachungaji, unaona sasa, parapanda inalia, Yesu atakuwa kule angani, hata kanyaga dunia hii.
Mm. Eh. Sawa. Mm. Sawa.
Soma Mathayo 29, Mathayo 24 mstari wa 29. Mimi hapo ninawaambia wachungaji wenzangu, unaona, kama wao walichagua kile kitu waamue kutumika. Unaona,
Mm.
Mathayo 24
Sawa.
Mstari.
Anzia mstari wa 29.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua likatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Funzo kutoka kwa mtini.
Amen.
Mm.
Ndi yani mtu anayeongea kwamba Yesu nitampokea airport na magari yangu, hilo ni kufuru kubwa mbele ya Mungu.
Mm. Mm.
Yaani ni kumtukana Mungu hadharani.
Mm.
Akamwambia Mfalme Suleimani alipomaliza kujenga ile nyumba Jerusalemu, akamwambia Mungu, njoo, nimeshamaliza kujenga nyumba yako, njoo kae.
Mm. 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 Mm.
Mungu akamwambia Mfalme Suleimani, mwanadamu atanijengea nyumba gani?
Mm. Ndio.
Mbinguni sipa kiti changu cha enzi, duniani sipakuweka miguu yangu.
Mm. Mm.
Mwanadamu ni nyumba gani anijengee?
Ndio.
Nyumba unayotakiwa kumjengea ni moyo, ndani ya moyo.
Ndio. Mm.
Unaposikia kanisa litakalotwaliwa sio majengo haya majumba vyote, hata kama mtu amejenga mjumba gani liwe la trilioni ngapi, yani litashushwa siku moja hii.
Yeah. Moja.
Soma hapo Mathayo 24 mstari wa kwanza. Hakuna kitakachosalia hapo. Hivi vyote ni kujitia ujinga tu. Unaona?
Mm.
Kinachotafutwa ni ufalme wa mbinguni tu.
Mathayo 24 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ishara za mwisho wa nyakati.
Amina.
Mm.
Hakuna jiwe lolote lililojenga nyumba kwa mkono wa mwanadamu wakati nyakati za mwisho litakalosalia hata hili.
Mm. Moja.
Yesu anakuja kusimama hapo angani.
Mm.
Unaona sasa, atawatuma malaika zake waende wakawakusanye watu katika dunia nzima.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Wale walio wa Yesu watawapeleka pale angani, wateule.
Wateule. Mm.
Lakini mtu anakuja kudanganya kwamba Yesu atampokea airport na ndege.
Mm. Mm.
Mungu anasema ni nyumba gani mwanadamu ambao unaweza kunijengea?
Mm.
Mwanadamu wewe utawezaje kumuingiza Yesu kwenye gari?
Mm. Mm.
Aliyesimama juu ya maji akakimbia, huyu utamuingiza gari gani hasa?
Mm. Mm.
Hapo ndipo tunapojua kwamba Yesu mwacha atukanwe, unaona, lakini Yesu ni Bwana. Kumtukana kwa ajili ya mali zako ulizonazo, mali sasa ulizonazo.
Yeah.
Huyu Yesu anasema kwamba hili jiwe ni jiwe, kuwa dhahabu linakuwa dhahabu.
Yeah. Yeah.
Au anasema na dhahabu zijae duniani kwa wingi, kutamka tu.
Yeah. Yeah.
Sasa huyo mtu wewe unaweza kumnunulia gari gani hasa
Mm.
ambalo unaweza kumnunulia, ambalo unamuweka wewe kumweka kwenye gari gani? Baada ya kumweka ndani ya moyo, ndio gari lake ndani ya moyo.
Mm. Mm.
Ndani ya moyo ndimo unamomuweka Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza
Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Aha.
Mm.
Yaani sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi sisi tu shamba la Mungu. Sisi ni jengo la Mungu. Ili jengo linatakiwa liwe na kama Yesu alivyo.
Yeah.
Yesu anasema jitie nira yangu mkajifunze kwangu mimi niliyo mpole. Mkajifunze kwangu.
Mm.
Walipompega Yesu aliruhusu kofi?
Amna.
Je, mpige mrokole uone kama hata akitoka hapo akakuta wanabishana wapagani, akampiga kofi, mrokole anazikunja, anasema mimi sivijui vya Yesu, yaani sivijui.
Mm. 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 Mm.
Mtu hawezi kunipiga mimi eti hapana.
Yeah.
Yaani nina Yesu namweka pembeni, alafu nagombana, nikimaliza basi nitakuja niende nitubu.
Yeah.
Hivi wewe hilo ni roboti. Umeyatenda makusudi anakuona, alafu utoko huko nakimbia nakuja kusema kwamba Yesu nisamehe wakati umefanya makusudi.
Mm.
Kwa kweli yani tumemziaki.
Mm.
Tumemziaki.
Mm.
Ni jambo ambalo linashangaza.
Mm.
Anasema akupigae kofi la shavu mgeuzie upande mwingine.
Mm.
Wewe unasema mimi siwezi mtu akanipiga halafu nikamnyamazia.
Mm. Ndio.
Kwanza tupigane, tukimaliza nitakwenda nitubu. Wakati wanapigana pale Yesu hakuwepo.
Mm. Ndio.
Na wakati tumeshasikia kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu.
Ndio.
Unaona? Ni kitu gani umfiche?
Mm.
Kipi?
Ndio.
Upigane kwanza, ukimaliza kupigana ndipo utakapofanyaje?
Mm.
Utakapokuja kutubu.
Yeah.
Basi kwa kweli Mungu ame yani mpaka alipokaa kwenye kiti chake na masihi wake, kwa kweli wakitafakari dunia hii inashindikana.
Yeah. Mm.
Warokole kama wachungaji hawajui utakatifu wa kupokea mtu Roho Mtakatifu, bali wao wanaangalia aliyempokea Roho Mtakatifu ni yule wa kwanza aliyenena, anayenena kwenye hivyo viruga vya kipepo. Alafu wa pili, basi tulikuwa katika kwenye kile ambacho nimeoneshwa kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya wachungaji. Ndio maana hapo ninachezea sana, kwa sababu hii ndiyo kazi special katika vitu vyote.
Mm.
Kazi ya uchungaji inaleta maisha ya mwanadamu, kila yoyote aliye mwanadamu ambaye yuko hapa duniani.
Mm.
Ni kazi ambao makuhani tuliposoma kule wameteuliwa wasimame kwa ajili ya kumwakilisha Mungu.
Yeah. Ndio.
Wanapomwakilisha Mungu kwa kuzalisha watu kumtii na kusababisha kuleta hekima watu kwa watu wote, yani kila binadamu, hawe babu, hawe mzee, hawe nani, hawe mtoto, hawe tajiri.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio maana yani kuna tenzi inasema kwamba liko lango moja kwa wakubwa, kwa wadogo, maskini, matajiri, yani hilo lango lina wahitaji.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini ukienda pale anasema lango ndiye Yesu Bwana.
Yesu. Mm.
Liko lango moja mwazi, ni lango la mbinguni,
Mm.
na wote waingiao watapata lango lile, yani ni Yesu Bwana.
Yeah.
Anayemtukana Yesu sio, yani huyo amepotezwa na tujitu alitonato anatuona. Yani kwa Mungu uwezi wewe kumiliki vitu vya Mungu.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Alafu ukajiona wewe ni mkubwa kuliko Mungu, unajidanganya.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, kama Mungu ndiye aliyeumba hivi vitu, angeviona kwamba dhahabu ni thamani kwake, Unaona, angeona almasi ni, yani madini yote ni vitu vya thamani kwake. Unaona sasa, angevimiliki yeye mwenyewe na malaika zake.
Ndio.
Yeye hivi anaviona kama takataka tu, sio vitu ambavyo yeye aliviumba mwenyewe.
Ndio.
Unaona, anaviona kama takataka, ni vitu vidogo kwake. Itakuwaje sasa we mwanadamu unakuja kuingia katika kwenye vitu vyake? Haya majumba yanatengenezwa na udongo, mabati ni aluminium ambayo ni mawe, vitu vyote vinatoka kwenye ni vya kwake yeye mwenyewe Mungu.
Mm. Mm.
Unaona sasa, huwezi kumtukana na kujiinua kwa sababu ya kuona kwamba wewe umepewa mali, umepata mali hizo. Unaona, umepata nyumba, umepata magari, umekuwa na viwanda, umekuwa na makampuni, halafu kaja kumtukana Mungu.
Mm.
Viwanda hivyo, wengine wanakuwa na viwanda vya kutengeneza tofali, wana viwanda vya kutengeneza mabati, simenti, unaona.
Mm.
Lakini vyote ni mali ya nani? Ni ya Mungu. Cha kwanza na pumzi unayoitumia ni ya kwake.
Ndio.
Anaweza akaitoa hiyo pumzi ukabaki kasha.
Mm.
Unaona sasa, ukabaki kasha, ukabaki sasa mali zako unaziachia nani?
Yeah.
Mtu mwingine anasingiza kwamba eti anaachia watoto. Unaona sasa, watoto unawaachia hawajui chimbuko la mali zako ulizipatapataje.
Mm.
Kama ulienda kwa mganga, mali hizo zako hazitoki kwa Mungu. Mtu yote anayeenda kwa mganga, mali hazitoki kwa Mungu. Mtu asije akakudanganya.
Ndio. Mm.
Shetani, Mungu aliandaa mchungaji, akaandaa tumesoma kule, Mungu akaandaa kuhani
Ndio. Mm.
na shetani akaandaa mganga.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo mganga naye anakusanya watu kuwapeleka kwa shetani.
Ndio.
Unaona sasa? Na mchungaji anakusanya watu kuwapeleka kwa Mungu, yani anawapeleka kwa Yesu. Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo yani sasa uwezi kumiliki yani fedha ukazitoa kwa mganga alafu unakuja kusema kwamba eti yani Mungu amenitajirisha. Amekutajirisha utajiri gani kama umetoa fedha kwa mganga? Yani kati ya kizazi chako cha kwanza au cha pili au cha tatu au cha nne utatokea uzao katika vijukuu au watoto wako uliowazaa wanaokufuata, watatokea ambao itatoka kafara.
Mm. Mm. Mm.
Kati ya kuwa wanazika kila mwaka au kuwa wanazaa vilema, hao wakakoswa kuolewa, hao wakakoswa mimba, kubeba mimba.
Mm. Mm.
Unaona, kama ulienda kwa mganga akakupa mali, lazima sharti kuna kitu ambacho utakachoagana nacho katika kizazi chako, watakuja kukumbana nayo.
Mm.
Unaona sasa, kama unavyoona sisi dunia nzima kwa ajili ya kutambikia wanaleta waganga wanatambikia, ndipo ambako dunia inazidi kuisha.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Unaona, sio kwamba Mungu ameisha. Mungu utajiri wake upo.
Ndio.
Kama hii dunia ataikunja kunja kama karatasi na kuitupa katika moto wa jehanamu, dunia anaenda kuumba nyingine, dunia kavu ambayo itakuwa na maji.
Mm.
Na hiyo dunia anayoiumba ni wale watu watakatifu wanaotoka katika watakao ule mji wa Yerusalemu, mji mtakatifu ule utakaoshushwa na wale walioshinda watakatifu, ndio watakuja kushuka na ule mji, wanashuka mpaka hapa duniani.
Ndio.
Wanatawala bila magonjwa, bila kifo, milele na milele. Kwa sababu Mungu anafanya hivi, alipoumba hii dunia alikuwa ameumba watu waishi milele na milele, ila huyu shetani ambaye ni nyoka aliyekuja kumdanganya mama yetu Hawa akala tunda.
Mm. Mm.
Unaona sasa? Kwa sababu Mungu alisema mkila mnakufa, nyoka akasema mkila hamfi bali mnakuwa Mungu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo yani nyoka alitoa ushindi kwa kumdanganya nani? Mwanadamu.
Mm.
Lakini ushindi alioutwaa ni feki. Unaona sasa? Sasa Mungu anataka kuleta ushindi ulio sawa.
Ndio.
Mimi nashangaa watu kuhangaikia mali.
Eh.
Unaona? Siku za mwisho Mungu anasema hivi, limeandikwa, nyakati za mwisho, unanipata, siku ya kitabu tunaenda kuhukumiwa.
Mm. Ndio. Mm.
Anaenda kutudai mali.
Sawa.
Si watu anakuwa anamlalamikia Mungu kwamba amewanyima fedha.
Mm.
Wanalia.
Mm.
Hayo ni maombi ya kinafiki.
Sawa.
Mungu hajanyima mtu fedha. Mungu nyakati za mwisho anaenda kudai na yeye.
Mm.
Soma Mwanzo 26. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Aha, ili wafanyeje?
Wakatawale.
Dhahabu zipo au hazipo?
Zipo.
Samaki zipo au hazipo?
Zipo.
Ndege wa angani wapo au hawapo?
Wapo.
Wanyama wa porini wote si wapo? Alafu sasa tunamdai nini Mungu? Yaani ni kwamba wewe umeweka kiwanda chako, ukamaliza ukaleta watu ukawaweka ili kiwanda wakiendeleze. Alafu ukasafiri, unafika kule umewaachia kiwanda, mashine, kila kitu vinafanya kazi, wanafyatua vitu ili kiwanda kizalishe, si ndio?
Ndio.
Alafu unafika kule wanakupigia simu kwamba tunahitaji matumizi. Baada ya wewe kukuletea hesabu za kwamba kiwanda kinazidi kuzalisha. Tumezalisha kiwanda cha Shinyanga, tumezalisha kiwanda Dar es Salaam, tumezalisha kiwanda Marekani, tumezalisha kiwanda Kongo, tumezalisha kiwanda, yani baada ya kukuhesabia kwamba wanazalisha. Unanipata? Wanakuja sasa kukugeuka, wanaanza kwamba tutumie matumizi, tunalala njaa. Hao watu watawaelewaje?
Huwezi kuwaelewa.
Sasa kila mmoja anaenda kudaiwa siku ya mwisho. Mimi si niliambiwa kwamba usiombe mali, Mungu alishakupa nini?
Sawa. Mali.
Alishawapa mali. Alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia kama mchanga wa bahari na kuitisha. Ina maana zaeni watu wazaliwe. Hata ukizaa hivi vya kufunga kizazi ni pepo, ni shetani.
Sawa.
Hakuna kuweka njiti, hakuna kufunga kwamba eti watoto amezaa wengi. Unanipata? Mungu yeye ndiye anayewalisha, aliziweka mali hapa, ziko hapa. Unapoona watu wanalia kwamba shida zimekuwa nyingi, watu hawafanyi kazi ambazo Mungu alizowaelekeza. Watu wanafanya kazi za haya. Umekuja wewe na binti wako, binti yule ndo yameingia maziwa hapa kifuani, ndo yameanza sasa kifua kutuna. Baada ya kumpeleka kwa mchungaji, unampeleka kwa mganga eti aende kufanyaje? Kuombewa aje apate mume. Au watoto atakao wazaa, unaona, wataleta mabishano Mungu na shetani.
Ndio.
Unanipata? Kwa sababu ndio maana unaona wanavaliwa, wanawavika mailizi shingoni watoto, kiunoni, kwa sababu huyo mtoto anatokana na shetani.
Sawa.
Mkataba alienda kuusaini kwa nani? Kwa shetani.
Shetani.
Unaona sasa, unaona kazi ilivyo, unaona dunia ilivyo.
Ndio.
Baada mtoto huyo angempeleka kwa nani? Kwa Mungu. Unanipata?
Ndio.
Angempeleka kwa Mungu kanisani, akafunga, wakaomba, wakalia, baba yangu ninakuomba binti yangu apate mume wake. Na yeye binti analia, baba ninaomba unipe mume wangu. Unaona, ambao ni mfupa katika mfupa wangu, ambao ni nyama katika nyama yangu. Unaona, watu wanabeba wanawake, na mimi nijiweke, lakini ni ujinga. Unaona, tuliodanganywa.
Ndio.
Unakuja kubeba mwanamke ambao kumuomba mbele ya Mungu, mwanamke yule ambao kumuomba mbele ya Mungu, wewe ulimchukua wewe kama wewe. Ni laana kubwa sana kwa kutafuta mwanamke au mwanamke kutafuta mwanaume, yeye mwenyewe akakutana naye njiani kabla hajaomba kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ni mpaka kwanza aombe kwa nani? Kwa Mungu. Mungu atoe jibu. Unapoenda wewe bila kumuomba Mungu, Utaenda kukumbana na mwanamke binti ambao binti huyo alikuwa ni wa Festo, ukachukua wewe. Damu ile ilikuwa ni ya Festo. Unanipata?
Ndio.
Wewe utamchukua, damu hazitapatikana, hazitaelewana. Ugomvi hautaisha ndani.
Sawa.
Unaona sasa? Maelewano yale Mungu alimuumbia Adamu. Mungu alimuumbia Adamu mwanamke. Soma katika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 uone laana ya wa kubeba mwanamke bila kufanyaje? Bila kumuomba Mungu. Unaona? Ona laana. Tena
Mwanzo sura ya 6 mstari.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Hapa hapo walikuwa naishi haya, wameshatenda dhambi, baba yetu Adamu na mama yetu Hawa wakala tunda. Haya, wakazaa watoto, watoto wakazidi kujaa duniani, wakazaliwa na mabinti wazuri. Haya, hakuna mtu yoyote ambaye anasema kwamba ngoja niende nipige magoti, niitoe sadaka mbele ya Mungu, niimulilie Mungu anipe mke. Hao binti aenda afunge, aomba, arara na kesha, arara na lia, anaomba mbele ya Mungu, ninaomba baba yangu uliye mbinguni unipe mme. Hapana. Wakatwaa wao, kila mmoja akabeba. Alipobeba hasira ya Mungu ikawaka. Mnatwaa mabinti mliwaumba, mimi ndio nimewaumba, niliyeumba mimi, hakuna naye nishirikisha hata mmoja. Basi akasema kwa kuwa mwanadamu ni nyama, ningeshindana naye. Maana ya kushindana na Mungu sangeua wote.
Yeah.
Lakini akasema ningeshindana naye, ila mwanadamu ni nyama, hawezi kushindana na nani? Na Mungu.
Mungu.
Ni nyama, hawezi kushindana na mimi. Sasa miaka yake itakuwa ni miaka 120. Sasa hivi tuangalie miaka jinsi inavyoshushwa na dhambi.
Yeah.
Tumefika kwenye miaka mingapi?
Ndio.
Mzee wa miaka 60 ameisha, 70, yani huyo yani anatetemeka hivi.
Yeah. Yeah.
Unanipata? Je, wewe unatetemeka? Wale waliokuwa naishi miaka 1000 na kitu, huoni laana? Au kashuka kutoka kwenye miaka 1000 na kitu waliokuwa naishi wazee, ukashuka ukafika mpaka miaka 70 umeisha, si ni laana?
Laana hiyo.
Na sasa hivi imeshajikata, kwa sababu mimi Mungu ameniambia imeshajikata, watu watazeekea kwenye miaka 50. Angalia vijana, ana miaka 18 lakini sauti ndani yani ni kama baba mchi. Ni kweli si kweli? Ni laana.
Ni kweli.
Watoto wanakuwa kwa spidi kali. Kwa nini? Ni, yani mtoto, yani katoto kadogo kana akili. Kwa nini? Ni kwa sababu huu ni mwisho wa dunia, mwisho wa laana. Unaona sasa?
Ndio.
Haikuwepo hivi watoto kukua hivi spidi kali.
Yeah.
Unaona? Yani mtoto ukimpoteza tu miaka kichache midogo tu, ukija kurudi yani ameshakuwa mtu mzima.
Watoto.
Kama ni binti limeshakuwa binti lizima. Halafu kizazi cha hapa wana maneno ya kuvunja mioyo. Maana wao kizazi cha hapa cha sasa hivi kimekuwa kikubwa, watoto ndio wakubwa. Wewe kama ni mkubwa huwezi kuongea.
Ndio.
Maana wana udigitali, wamejifunza tabia za ushoga, wamejifunza tabia za kuvuta bangi na madawa ya kulevya. Akili zimeisha azima hata kidogo, hawana Mungu hata kidogo. Yaani wao wanamilikiwa na pepo linawazungusha. Unaona sasa? Kwa laana ikawa inazidi kuendelea katika kwenye dunia hii.